Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana Wanyamwezi vipi? Tayari. Itakuwa ni bure kabisa. Tunavyozungumza na yeye sasa hivi mageti yapo wazi pale. So mpaka kufika mida ya saa 8 mageti yatafungwa kwa sababu naamini kule ndani kutakuwa kushajaa tayari. So hakikisha unamwambia mwenzio sasa hivi unavyosikia hii sauti ya Makonde sasa hivi, we jiandae, fanya fasta fasta, tukutane pale Jamhuri Stadium. Mimi niko hapa na timu nzima. So burudani, ngoma after ngoma, ngoma after ngoma. Kutakuwa na mechi pia za wabunge watacheza na timu ya CRDB Bank, lakini baada ya hao kishamaliza tu basi tunaanza kupiga zile ngoma after ngoma after ngoma after ngoma mpaka kuna jua linazama, mpaka mida fulani ambayo ya kwenda dina. So Konde Boy na Konde Gang team tuko hapa kwa ajili hiyo tu. Yeah.
Okay, haina noma. Na kwanza umejisikiaje kuwa sehemu ya show ambayo leo CRDB wanafanya hivyo pamoja na wabunge pia? Bonge moja ya mechi ambayo watu wanatarajia kuona mpira mzuri sana pale, ikiwa naye Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia michezo bila shaka eh.
Well, I'm just feeling happy and kitu ambacho kinanifanya nisikie vizuri ni kupata nafasi ya kuperform kwa mashabiki zangu ambao maskini Mungu huenda walikuwa wanatamani siku waje kwenye show zangu lakini hawezi kuafford viingilio, lakini leo tumepata nafasi, wanapata nafasi ya kushuhudia performance ya msanii ambaye wanampenda kwa bure kabisa. So hicho ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nijisikie vizuri kwa sababu sio kila mtu anaweza kuafford 10,000, 20,000, 5,000 viingilio ambavyo tunawekaga mara zote. So leo imekuwa ni bahati kwa wakazi wa Dodoma wote na imekuwa bahati kwangu mimi pia kukutana na mashabiki zangu wa hali ya chini kabisa ambao hawawezi kuafford viingilio ambavyo tunaviwekaga. So leo itakuwa ni bure. So naamini mashabiki zangu watakuwa na furaha, lakini mimi pia nitakuwa na furaha zaidi kuperform mbele ya mashabiki zangu ambao hata wengine hawawezi kuafford kiingilio.
Na kwa kawaida Harmonize show zake kiingilio inakuwaje?
Well, everybody knows.
Kwamba
It's about money. So this time around, I'm just feeling happy because it's a free enter. So just come to the gate, don't be late. Yeah.
okay. Tukiachana na kiki ambacho unakifanya kwa hivi sasa, mashabiki zako pia kuna baadhi ya mambo wanaweza kuwa wanahitaji kuyafahamu.
Yeah.
Harmonize sasa hivi unafanya ngoma sana na watu kutoka Western, tunaona hivyo. Kwa nini labda inakuwa sana tokea pande hizo?
Yeah. Well, I think you are wrong. Mi nafanya tu na Tanzania pia kwa sababu my last project ni ngoma Dully Sykes featuring Harmonize, lakini before that Queen Darleen naye pia anatoka Tanzania, lakini pia kuna project nyingi. So labda ungeniambia kwamba you are moving to the West kwa sababu lengo la ku move to the West ni kuona tunawezaje Bongo Flava kuipresent katika sehemu zingine pia za West Africa, some to the world, umeona. So ndio maana nimekuwa nashirikiana na wasanii tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. So that's the point. Ila sio kwamba eti nafanya tu na wasanii wa nje, wa nyumbani sifanyi nao.
Okay.
Yeah.
Kuna story moja ilikuwa inazungumzwa kwamba Harmonize huwa ni mnyenyekevu sana kwa wasanii wakubwa, tuseme kama kina Dully Sykes, na kukawa na story kwamba ukikutana na Dully Sykes bwana unampigia magoti.
Yeah.
Hii imekaaje? Ni kweli?
Well, I believe maisha mazuri au mabaya ninayoishi sasa hivi, lakini mimi naweza nikasema yana uafadhali tofauti na zamani, yamesababishwa na watu ambao wameinvest katika Tanzania's music na kutengeneza njia ya sisi ambao sasa hivi tunaishi maisha ambayo kidogo tunazitunza familia zetu na vitu kama hivyo. So Dully Sykes na wasanii wengine wengi tu ni kati ya watu ambao tunaishi kwenye legacy zao, walifanya mambo mengi sana wakachonga barabara. So leo tunaimba muziki, tunajua Bongo Flava wametuinspire wao. So me I believe kuwa wanahitaji heshima kubwa sana tofauti na heshima ambayo wanaipata, lakini for me nikikutana na Dully, as you say, like nitamsalimia, lakini sitamsalimia kama nikikutana na mtu mwingine tu yoyote. So nitamsalimia kwa unyenyekevu kwa sababu I believe ni mtu ambaye ametengeneza njia, lakini sio Dully tu, hata naposalimia na Diamond pia, naposalimia na kina Q Chillah, naposalimia na wasanii wengine wote ambao wametangulia na wamefanya vitu vikubwa katika industry ya muziki, huwa nawasalimia kwa unyenyekevu zaidi.
Okay.
Yeah.
Harmonize, unafanya vizuri sana na ngoma yako ya Never Give Up kwa hivi sasa. Kuna project zingine ambazo zinakuja labda baada ya hii?
Yeah, thank you. Well, ni ngoma kutakuwa na collaborations kadhaa before my next single, then next single, then album. Yeah, my album it will be in November. Mungu akijalia heri inshallah nitasema ni lini, lakini it's gonna be a big thing. Yeah, it's never been before.
Okay, karibu sana Dodoma pia, na cha mwisho labda mashabiki zako ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa wanatarajia kuona bonge moja ya show, lakini tunaamini kwamba huenda ukawa kuna wasanii wengine ambao umeambatana nao kama surprise, unaweza ukawataja kidogo ama
Yeah. As usual, Harmonize akifika sehemu, Konde Gang akifika sehemu lazima kutakuwa na surprises kibao. So you just come, mwambie tu mwenzi sasa hivi sio show za usiku, no, sio usiku sasa hivi yani, kwa sababu nimekuambia ikifika mida ya saa 8 nahisi patakuwa hamna nafasi pale, so
Itakuwa ni wapi? Maanake unasema tu mageti.
ni Jamhuri Stadium. Jamhuri Stadium ni sehemu ya wazi, yani tuijaze mapema, alafu mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwepo pale, lakini pia viongozi wa serikali tofauti tofauti, so tutasherehekea, tutacheza nao mpira, then after that itafika time ya Konde Boy kusimama jukwani na kuhakikisha kuwa unaimba ngoma zote, and for the second, sababu nimeperform to Mtwara, Dar es Salaam, then itakuwa ni mara ya tatu kuperform Never Give Up live.
Okay, Jamhuri Stadium.
But the good thing, I'm here with my gang, I'm here with my live band too. Tutafanya live, kutakuwa na playback, tutafanya live kwa sababu Konde Boy Music Gang, Konde Boy Music Band iko hapa, so wewe mwambie tu mwenzio kwamba everything it will be live. Yeah.
Okay, tunajua mgeni anapokuja wenyeji wanapona. Bila shaka Dodoma pia wapo wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Tutarajie nini kwamba Harmonize amekuja Dodoma leo, wasanii wa Dodoma neema hii imekuja kwao. Unaweza labda kuna chochote ambacho ukatoka nacho, kwa maana kutoka na msanii mmoja kutoka Dodoma naye akafanya kitu kikubwa ambacho kitaisimamisha Dodoma pia.
Of course, opportunity. So just come. Kama unaamini, if you believe you got talent, you just come then let's link up. Kipaji chako kitaonekana tu. I believe everything is possible. You just come to the gate, ingia kwa sababu kiingilio ni bure kabisa. Mwana request, omba watu. Mimi nilisafiri kutoka Dar es Salaam nikienda Mtwara. Before I became Harmonize, nienda Mtwara kwenye tamasha ilikuwa inafanyika, nikasafiri kutoka Dar es Salaam nikaenda kule kuomba tu nafasi, ni kati ya wasanii ambao watakuwa wa kwanza wale kuimba imba pale. So nikaenda nikaimba back in the days. So wewe uko hapa tu na unahisi kabisa kwa sehemu ambayo una kipaji unaweza kuonyesha. So ni nafasi hivi, amka, jiandae faster, simamia kipaji chako bro, pigania, everything is possible. Yeah.
Unaacha na ujumbe gani pengine wasanii wa Dodoma na wao, ukiachana na swala tu la kuja pale wakuomba nafasi kwa ajili ya kuperform?
Kama unaamini una kipaji, just work hard and believe in yourself. May believe you can make it. So amka sasa hivi, hangaikia nafasi yako, yani usisubiri wakati rasmi, ufanye wakati kwa rasmi. That's it. Thank you.
Okay, shukrani sana kwa kuja kwenye show leo. Ingawa time yetu imekuwa fupi kidogo, lakini tunaamini kwamba bila shaka watu watasogea pale Jamhuri Stadium.